Ajira. Sasa huko wenzetu anakuja hapa Mayele anajua anakuja kwenye ajira, anakuja kwenye biashara. Waona mlezi mchezaji anajua anacheza kwa sababu ya afya, nacheza kwa sababu ya upendo, nacheza kwa sababu ya burudani. Kwa mimi nachosema wachezaji wa nje tuendelee kuwasajili na tusiogope. Hizi sababu zingine unajua wanakuja kuziba riziki, hakuna kuziba riziki. Hatukuzuia Samatta kuweza kucheza kwenye ligi ya kutumainiwa akiwa Ubelgiji na nchi zote alizoenda kucheza. Hatukuzuia. Hatukuzuia. Kwa hiyo wachezaji wetu wa ndani waweze kucheza na kujimarisha vizuri kwa washindani. Yanga wamechukua hapa kombe, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano makubwa. Ni lazima wajue kwamba wanasajili wachezaji wanaokidhi mashindano wanayoyaendea. Tusikae hapa tukasema kwamba kwa kweli bwana nenda tu kule kama ukatafuta wachezaji kukuza wachezaji. Hapana, hatuchezi ligi ya mchangani. Tusichukue mchezaji wa kwenda kushangaa anapomuona mchezaji mwenzake anacheza, anabaki kushangaa hii tikitaka, anabaki kushangaa hii pass. Hapana. Kwa wachezaji wa nje waendelee kuja, na sisi klabu zetu na wachezaji wetu wajitambue kuwa kwenye soko la kutumainiwa nje ya nchi yetu. Tuwaone wanasajiliwa Burundi, wanasajiliwa Rwanda, wanasajiliwa Kenya, wanasajiliwa Komoro, wanasajiliwa Morocco, wanaenda Egypt. Kwa kwangu mimi wakati wote nimekuwa ni mpinzani wa kusema kwamba tubaki sisi wenyewe. Hapana. Hapana. Hii ni ligi kubwa na tunatoa timu za kwenda kucheza mashindano makubwa. Hiyo ni tathmini yangu ya kwanza. Lakini kwenye eneo la pili, tusikwepe teknolojia. Amezungumza hapa mtu wa ligi, wa bodi ya ligi. Tusikwepe hii habari ya kuweka matumaini yote ya dakika 90, dakika 120 kwa binadamu anayeitwa refari. Hapana. Tusikwepe teknolojia. Tumeshaingia gharama za vitu vingi sana. Viwanja vyetu sasa ni vya kisasa, hivi tulivyonayo Dar es Salaam hapo ni viwanja vizuri vya kisasa. Tusikwepe teknolojia kuleta BVR ili tuanze kutoka kwenye ushindi wa kijanja kijanja, watu kudalalia matokeo, tutoke huko. Tuje kwenye teknolojia tupate washindi ambao ni genuine, wachezaji ambao wameshinda genuine, magoli genuine, ili timu yetu inapoenda kwenye kushindana nje, maana huku mtu anabebwa na marefa, anabebwa na marefa, anadalalia. Ukimpeleka tu kwenda kucheza hapo nje, anapata shida, mnabaki kwenye kulaumiana. Tusikwepe teknolojia, na kwa hadhi ya ligi ya Tanzania tutafute namna ambayo tutaenda kwenye teknolojia ya teknolojia sasa, mashughuli wake uwe naye na matumizi ya teknolojia. Lakini kwenye eneo lingine ambalo mimi ningesema ni kwenye wafungaji bora. Nimemuona Mpole ameweza kufanya vizuri, lakini bado tuna shida ya kubrandi wachezaji wetu, na ni lazima wachezaji wetu wajitunze kwenye nidhamu. Tuweze kuona brandi ambazo huko nyuma sasa kina Boko wanaondoka, brandi ni nani? Kina Samatta wanaondoka, kina Ulimwengu Thomas wanaondoka. Bado brandi zetu sisi wachezaji hawajajua namna pia ya kujibrandi wao wenyewe kwa kufanya vizuri, kwa kucheza, kwa kujituma. Ajue kwamba nikifanya vizuri pia ni brandi ambayo itaniuza nje ya klabu zangu. Wachezaji wenyewe wanakuja hapa, anajua kwamba nitafanya na Yanga, nitacheza na Simba na Azam, lakini ana matarajio ya kwenda mbele. Kwa hiyo mimi niwapongeze at least kwamba tumeona mwaka jana mchezaji bora ametoka ndani, mchezaji mwaka huu bora ametoka ndani pia ndani ya nchi yetu. Hii pride sasa tuanze kuona wachezaji ambao watakuwa na matamanio ya kuwa wachezaji wafungaji bora, lakini mchezaji ambaye pia anabeba brand kama unaposema Mayele, unaposema Meddie Kagere. Sasa tuone huko nyuma tulikuwa tunasema Lunyamila, tunasema Dua Said. Tuone hizo brand sasa na wenyewe kwamba kweli kuna kujituma. Naweza nikazungumza nini kuhusu serikali? Mimi sijazaliwa siku nyingi sana. Sisi ni wale ambao marehemu Magufuli alisema tumezaliwa baada ya miaka ya 80. Lakini sina historia kwenye kama tumewahi kupata waziri aina ya Mchengerwa na katibu mkuu wa michezo aina ya Dr. Abbas. Najua tumempata Profesa Kapuya, alikuwa ni mshabiki wa mpira. Lakini kumpata waziri ambaye unaona budget inabeba dhana nzima ya timu za taifa za Tanzania, hilo labda tutakumbuka wakati wa Mwalimu, labda wakati wa Mwalimu. Lakini hapa katikati tumekuwa na wakuu wa nchi ambao ni wapenzi wa michezo, tumepata mawaziri ambao ni mashabiki wa michezo, tumepata makatibu wakuu wa bajeti za michezo, anaandaa bajeti ya kusoma pale wizarani, haina uhusiano wote na mchezo, ni bajeti ya kulipa watumishi wa wizara yake. Lakini Dr. Abbas na waziri wake kwa mara ya kwanza, mimi nimekuwa rais wa shirikisho la riadha la Tanzania kwa miaka 10, kwa mara ya kwanza ninaona bajeti ya serikali inasomwa bungeni inahusu timu za taifa za Tanzania za michezo ya kwenda Jumuiya ya Madola, za mpira wa miguu. Unaona budget inayozungumza na michezo ya nchi yetu na maandalizi ya wachezaji toka kwenye utoto, na unamuona waziri anazungumza kutamani kuona mashindano ya kimichezo ngazi za kata. Unamuona waziri anatamani kuona mashindano ya UMISHUMTA na UMITASHUMTA na UMISETA inarushwa live kwenye vyombo vya habari. Unamuona waziri anayetamani kuona walimu wa michezo wanapatikana very professional. Na unamuona Mheshimiwa Rais anatohoa michezo kwenye uhalisia kwamba sasa michezo ni ajira, michezo ni biashara, na hata mazungumzo na hotuba zake zinajielekeza kuona kwamba michezo ya Tanzania bila kujali mchezo wa aina gani unazalisha ajira na wachezaji wetu wanapata soko la kufanya vizuri. Kwangu mimi kwa mara ya kwanza naona Wizara ya Michezo inayotafsiri uhalisia wa kuwa Wizara ya Michezo. Huko nyuma tulikuwa na viongozi wa wizara, kazi yake ni kwenda kukabidhi bendera timu inapoondoka, ni kutoa maelekezo ya kutoa tu bungeni kwamba leo tuna timu. Lakini tumemuona waziri ambaye anazungumza, tumetenga budget kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona juzi maandalizi, jamani, tunataka tufanye bidding kwa ajili ya AFCON 2027. Tunataka tuone tunakuwa na academy na tunataka tutenge pesa ya kujenga academy. Wanaotushinda wote duniani, hicho ndicho walichotushinda. Sisi tumeondoka sasa. Ninachosema ni transformation kubwa. Tumetoka kwenye uwaziri wa kabidhi bendera, uwaziri wa kupiga picha na wachezaji wa timu ya taifa, uwaziri wa kusema sasa tunatengeneza kamati ya Taifa Stars ishinde azifu tuwe kushiriki maandalizi yake. Tumekuja kuwa na waziri ambaye anakuja kwenye msingi kwamba tukitaka kushinda ni maandalizi, na the area the better, na ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya maandalizi proper, na maandalizi yanataka pesa, na pesa lazima ziwe kwenye budget. Wameenda kwenye kuanzisha mfuko ambao a certain percentage kwenye bahati nasibu ya taifa itatengwa kwa ajili ya michezo, hususan kwenye kujenga, kulea vipaji, lakini pia kwenye michezo kwa maana ya kuandaa timu zetu za taifa. Sasa hiyo unamuona mtu ambaye anakaa wizarani ana connect kati ya wizara yake na watu wanaomhusu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi pia wa serikali nampongeza sana waziri wa michezo Mchengerwa na katibu mkuu wake Dr. Abbas na baraza la michezo, na I'm sure Dr. Singo mkurugenzi wa michezo na Neema Msitha mwenyekiti wa mtendaji mkuu wa baraza la michezo wanafanya kazi kwenye mazingira yenye wafadhali mkubwa kuliko wakati wowote. Huko nyuma tumetamani kuwa na shule za michezo kila mkoa. It didn't work miaka 10. Tumeishia tu kwenye hotuba, kila mwaka serikali imetenga shule kwenye mkoa kwa ajili ya shule ya michezo. Hakuna facility. Tumekuwa na timu hapa zimeagiza nyasi zikakaa bandarini miaka, wakashinda hata kuziokoa, wakafanya hadi harambee kwa ajili ya kwenda kutoza kulipia nyasi. Tunapata wizara ambayo inawasilisha hoja kwenye mamlaka. Tunaona tufanye, tuweze kutoa, tuweze kutafuta namna ya kuwepo kwenye baadhi ya vifaa vya michezo, wimbo ambao tuka 10. Kwa mimi kama mwana michezo, kama kiongozi wa nipongeze hasa Wizara ya Michezo kwamba sasa wizara imetoka kwenye kukata tepe, sasa ni wizara inayozungumza na wanamichezo, na wanamichezo wa mashirikisho yote they are very happy, wanapata nguvu. Walizoea kwenda kutembea kambi na mtu akienda vizuri kwenye kile, leo wanatembelewa na waziri, ana kauli, ameweka hela yake pale, katibu mkuu wa wizara anakutana na viongozi wa vyama vya michezo, anaongea vitu sense, vitu vinavyowahusu. Hata wachezaji wanaona aibu kwamba kwa kweli tunabeba dhamana, kwa sababu tunasisitizwa serikali imewekeza. Lakini leo mtu anakuja anakabidhi bendera kwambia kuwa mzalendo. Uzalendo kwenye umaskini it's just a shit. Hukuwekeza chochote, unamwambia nakupa bendera hii, hotuba unailemba, kwa kweli nenda mkafanye vizuri, mjue mnawakilisha nchi. Wakati wanajiandaa mkujua kwamba wanawakilisha nchi. Leo wanaondoka wanapa bendera, wanaambia kuwakilisha nchi kwenye kitu gani? Sasa leo wizara ikimwambia mchezaji inapoaga timu, nendeni mkijua mnabeba dhamana ya nchi yetu. Wanaenda kubeba dhamana ya nchi ambayo iliwekeza na kweli wanajua kwamba Watanzania wanawatumainia, na kwa kweli kuna kodi ya Watanzania imetumika kuandaa. Kwa mimi hilo naishukuru sana wizara. Kwa Dodoma, nimekuwa mwaka mmoja, nimeona performance ya Dodoma Jiji. Jiji la Dodoma kwenye makusanyo yake ni pamoja na kulea timu yake ya Dodoma. Na sisi kwetu timu ya Dodoma tunahitaji iwe moja ya branding za Dodoma.
Kama unavyoona Manchester City na Manchester United, unavyoona Liverpool, ni timu ambazo pia zina brand miji yao. Kwa focus yetu sisi tutakaa kikao na mbunge wa jiji la Dodoma, mstahiki meya na baraza la madiwani, na sisi na timu ya management team ya jiji la Dodoma na uongozi wa mkoa, tuweze kuona tunaiandaaje timu hii kuweza kuwa shindani kama timu za majiji mengine duniani. Hata kufanya timu ya kisiasa kama ambayo imeshuka huko mikoa mingine, sitaki kutaja hiyo mikoa, bali tumekuwa na timu huko zimeshuka kwa sababu ya kubebwa na dhana ya siasa ambayo wanapobadilika viongozi wa kisiasa kwenye hao maeneo timu ina collapse. Sasa sisi tunataka kujenga timu ambayo itakuwa kwenye mfumo ambao utadumu hata kama Mtaka si kiongozi wa mkoa, hata kama Mavunde si mbunge wa Dodoma, lakini timu itakuwa ni kubwa na itabrandi makao makuu ya nchi yetu. Na niwahakikishie wapenzi wote wa michezo kwamba Dodoma Jiji msimu ujao wa ligi itakuja kivingine na itakuja kwenye hadhi ya timu ya makao makuu. Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Nina uhakika.